Mchumba kama huyu mzee.
Eh,
Mwachie nani sa mzee, alafu mwenyewe ndo Mnyamwezi, ndo mnyama. Siwezi kujielezea sana kwa sababu unajua vijana sasa hivi unajua wanatongoza sana mpaka ndio wanalia eh. Alafu mimi sina shamba kutongoza dina kulia mshikaji wangu.
Mungu kanionyesha kitu kizuri tangu sasa sijapata ona mie. Wallahi Mungu kaumbika binti. Ah, wallahi sifa langu mie. Utaniua wewe. Mie mzee ndo kama hivi lakini mie hisia siwezi kuzificha bwana we. Nataka nikupe surprise moja bwana we.
Mzee ana baya.
ndio.
Amekula chumvi nyingi.
Ndio.
Kweli anajua mambo. Yeye amesema hawezi kubembeleza mpaka akalia. Mimi napenda mtu alie ili anionyeshe kweli amenikubali.
You oh me bila kubebe. Ukukisheki ya sheki wewe. Eh. Oh baby. Oh sheri. Ah.
Endelea Mnyamwezi.
Upo tayari kuwa na mimi mami penzetu you say Rose Rose man.
Hapo ndo umemaliza.
Endelea
Hapo nimemaliza Mnyamwezi. Wanyamwezi tuongeagi sana. Mimi muonekano wangu wa Kinyamwezi man, siwezi yani simuona kwanza na pesa.
Alhamdulillah.
mama.
Okay. Mimi namchagua babu.
Oh.
Bana, Ishoboy Tozi hapa. Bana, katika leo katika The Truth niko na mkubwa wa kazi hapa, afu niko na mrembo. Inakuwaje wazee?
Poa.
Fresh kama kaa.
Kama kaa. Kwa vipi mwanangu?
Alhamdulillah.
Kama kaa.
Fresh, fresh.
Unaitwa nani mwanangu?
Babu Shipa bwana wewe.
Eh? Na wewe Mnyamwezi?
Eh.
Nimefurahi sana kuniita Mnyamwezi.
Ndio.
Mimi ni Sisi Mezi Kibegi, mzee mkali wa data, mtoto kutoka Sinza Usinzani. Au sio bwana, nilozaliwa kwenye mwanga sio kwenye giza. Au sio?
Ah. Bali, bali. Ehe, mrembo, hebu jitambulishe kidogo kujua Tanzania.
Mimi naitwa Nana Sensational.
Balo malita mchumba mrembo, si umeona mchumba afu ana hela. Mrembo kinoma huyu.
Eh, alhamdulillah, mashallah.
Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya wanangu ni kwamba hii ni bato ya watu wawili. Atakaye wini anamchukua mrembo hapo. Anawini vipi? Ah, ni kupitia nini unavyomapproach mchumba? Yaani neno nini ya kumshawishi akikuelewa nini unaondoka naye. Hii itakuwa ni bado. Okay, sasa tunaanza kama ifuatavyo this time kwamba tunaanza na Mnyamwezi hapo. Unaonekana unaswaga sana mwanangu.
Bwana mimi swaga zangu sio za kibongo mzee. Na ndio maana unavyoniona hivi mzee, wala sio mbongo mzee.
Eh?
Japokuwa nimezaliwa bongo kwa bahati mbaya, lakini sio bahati mbaya, lakini sio mbongo.
Ndio. Ndio.
Maskati huko, si unajua eh?
Ah, vipi mchumba utamchukua?
Yeah. Noma sana mzee.
Utamchukua?
Mchumba kama huyu mzee.
Eh.
Mwachie nani sa mzee, alafu mwenyewe ndo Mnyamwezi, ndo mnyama. Mtoto kutoka Moro Town, eh?
Okay. Haina noma mwanangu. Bila kupoteza muda saa, mimi nitakupa dakika moja.
Yeah.
Wewe mfungukie mchumba ili uweze kumshawishi.
Wow. Nzuri. Una jicho nzuri eh? Kumbe unaanzaga kucheka vizuri hivyo. Eh? Sema nini? Unaitwa nani mchumba?
Nana.
Unaitwa Nana. Hmm? Onana huyu yule nilikuwa namsikia sikiaga sana kwenye nyimbo anaimbiwa Onana au eh?
Huyo.
Ndio huyo huyo. I see. Sasa Onana, siwezi kujielezea sana kwa sababu unajua vijana sasa hivi unajua wanatongoza sana mpaka ndio wanalia eh. Alafu mimi sina shamba kutongoza dina kulia mshikaji wangu. Sema nini? Na mimi nimekuelewa kinyama mzee. Au sio bwana eh? Kama utojali unaweza kaenda na mimi kwenye mwezi siwezi kutongoza sana. Kama utopenda basi, lakini nahitaji kwamba umeipenda au si eh? Ndio maana umenipa mkono sana.
Haina noma, haina noma, haina noma. Umetisha sana Mnyamwezi. Sasa hivi ni nampa ruksa mchumba kwamba kusema vipi. Unampa asilimia ngapi huyo Mnyamwezi?
Asilimia siwezi kumpa kwanza. Tumsikilize kwanza na mwingine.
Ah, wewe Babu Shipa au sio?
Yeah.
Uko tayari? Are you ready man?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh?
Alhamdulillah.
Tumalize mzee.
Ah. Ah, wallahi sifa langu mie. Utaniua wewe. Kabla sina kusema mpaka ile nasikia shipa la mwaga maji fanya pa. Wallahi. Ah, mrembo waitwa nani wewe kwanza?
Nana.
Nana. Ah, mashallah, Mungu kanionyesha kitu kizuri tangu sasa sijapata ona mie. Wallahi Mungu kaumbika binti wewe. Sijapata ona binti mzuri kama wewe tangu nazaliwa mpaka zeeka. Japokuwa mie mzee ndo kama hivi lakini mie hisia siwezi kuzificha bwana wewe. Naona Wewe mrembo sana mashallah. Kabla ya kusema kila kitu kwanza, nataka nikupe surprise moja bana wewe. Mimi dansa mkubwa bana hapa Tanzania, Sikiza bana. Ah, wallahi shipa langu mie. I love you.
Ah, haina noma, haina noma, haina noma, haina noma.
Sijamaliza. Mimi nataka mwimbe mchumba kwa mie.
Tulia, hiyo ni raundi ya pili. Ngoja kwanza tusikie atakavyosema.
Ah.
Bana, noma sana, noma sana. Mambo ni moto. Yaani ndio kumechangamka sasa hivi this time. Mmejipanga Wanyamwezi?
Bwana kinoma sana mzee.
Mmejipanga?
Ni noma sana.
Ah, so poa. Sasa unasemaje kwa mzee wa kazi hapo? Naona kama amekamia, so poa yani.
Mzee.
Ah, mpaka anataka kucheza yani simuelewi. Amekamia kinoma yani.
Sana.
Ndio.
Mzee ana baya.
Ndio.
Amekula chumvi nyingi.
Ndio.
Kweli anajua mambo.
Kwa hiyo unampa asilimia ngapi?
Mzee bwana nitamleti kwenye 8 ya 10.
8?
Ya 10. Yeah.
Ndio, ndio.
Ehe.
Haina noma, haina noma.
Hapa nitamrate 5 ya 10.
5 ya 10. 5 ya 10, si ndio?
Kwa sababu yeye amesema hawezi kubembeleza mpaka akalia. Mimi napenda mtu alie ili anionyeshe kweli amenikubali.
Ndio.
Ehe, aseme kweli amenifia.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo labda tushuhudie kuona makubwa kwenye raundi ya pili, labda Wanyamwezi wataongeza ujuzi kama ulivyosikia, wataongeza ujuzi.
Haya, tuone.
Mmesikia wanangu?
Wallahi shipa langu.
Yeah.
Umesikia? Haina noma. Sasa mimi niruhusu raundi ya pili ingie kama ifuatavyo. Nianze na Babu Shipa. Kunaona kama amekamia mchezo sana mpaka anataka kucheza. Kwa hiyo this time natumia ujuzi.
Alhamdulillah.
Ila raundi ya pili itabidi kila mtu atumie ujuzi wake mwenyewe. Si unajua kama unaimba uweze kumshawishi mchumba nini, kama unajua kuimba, kama unafanya vipi, ni wewe utakavyoona unaweza kwamba nikifanya hivi naweza nikamshawishi mchumba nikatoka naye. Nianze na wewe Babu Shipa. Maliza raundi ya pili.
Ah, bwana, kama sikosie bwana waitwa Nana mrembo uongo. Mimi nataka niendelee pale pale nilipoishia mwanzo. Bwana mie nataka nikuimbie bwana. Kabla ya kusema kila kitu kutoka ndani ya moyo wangu, mimi nataka nikuimbie. Uko tayari lakini Alhamdulillah.
Nipo tayari.
Ah, wallahi shipa langu mie. Utaniua wewe. I love you baby like neto. Oh baby, kama baraka tuombe kwa Yesu. Oh baby, bila kubebe. Ukukishekia shekia baby. Oh baby, oh chérie. Ah. Ay baby, baila baila. Upendo wako unanitosha. Wenyewe unanikosha. Ay baby, baila baila. Upendo wako unanitosha. Wenyewe unanitosha. My baby love.
Oa oa oa. Oa, ile raundi ya pili Mnyamwezi umekamia sana mzee.
Oh my God. Ah, wallahi vita ni ninyanyue vita. Alhamdulillah. Wallahi.
Umekamia kweli. Sasa hapa simpi nafasi mrembo kwanza.
Alhamdulillah.
Tumalize na Mnyamwezi hapo. Tumalize na yeye. Afu then ukishamaliza then ndo nimpe ruksa hapa mchumba aweze kumchagua.
Bwana ni noma sana maana kama hizi zinazokuja zinakuja za kichwa sio za miguu. Au sio bwana eh? Iliyobakia tu tumwachie aliyo juu, au sio bwana eh? Sema mchumba uje nimemuelewa sana, la japokuwa naweza kusema kwamba siwezi kubembeleza sana, unajua. Wanyamwezi sio watu wa kulialia sana, unajua eh? Anasimamia pale pale kwenye mada yangu, sio kulialia sana. Ukiona Mnyamwezi analialia sana basi ni soft man. Unajua eh? Soft, yani kitu yeah.
Haina noma. Haina noma. Mwelekeze sasa naona.
Sasa mimi namwelekeza mchumba, unajua watu kama sisi wa kutoka ma USA huko tunakuwaga tuna mambo tumetulia tulia sana. Mchumba kama huyu aweza kaimbiwa imbiwa tu, sinavyojua. Unamwimbia mchumba kama huyu lazima uwe na mlinga hata Rolls Royce nini, sinajua eh. Natamani sana kumnanilia nini
Okay, fanya kitu kimoja sawa. Wewe mwelekeze kutumia ujuzi wako, yani ubunifu wako wewe kichwani kwako.
yeah.
Ona
Mimi kwa ubunifu wangu mimi namhitaji tu, mimi niende naye tu. Sinavyojua sasa tuongeaji sana Wanyamwezi, sinajua eh.
haina, mwelekeze kwa mara ya mwisho tena. Huenda maneno yako yanaweza yakamshawishi akakuelewa Mnyamwezi.
Mara ya mwisho upo tayari kuwa na mimi mami, zetu USA or so man.
Endelea, endelea.
Hapo ndo umemaliza.
Hapo nimemaliza Mnyamwezi. Wanyamwezi hatuongeaji sana.
Haina noma. Auongee Wanyamwezi hamuongei sana au sio?
Yeah.
Bana ni noma sana, noma sana. Sasa mrembo, mimi nikupe nafasi sasa.
Wallahi.
Mmoja hapo ambaye unahisi amekushawishi. Ningependa kwanza wasimame, labda uone na muonekano wao kwanza juu mpaka chini. Simameni, simameni.
Mimi muonekano wangu wa Kinyamwezi man, siwezi yani, siona kwanza na pesa nini.
Wala.
Yaani nimeshuka juzi tu kutoka USA.
Sasa utakaye kwamba utakayemuona ambaye umemchagua mfuate kabisa, unamhagi. Mama.
Okay. Mimi namchagua babu.
Oh, wallahi mimi utaniua binti wewe.
Wanapenda mababu wa sasa hivi.
Ah, wallahi.
Unajua eh?
Hebu ningependa kujua, hebu toa sababu ambazo zimekufanya mpaka umchague babu.
Sababu zilizonifanya nimchague babu, nimezielewa swaga zake.
Umezielewa swaga zake?
Babu bwana amekula chumvi nyingi.
Ndio.
Babu ataniliwaza. Babu atanibembeleza. Huyu amesema yeye hajui kubembeleza, mimi siwezi.
Tawai kama tamua Mnyamwezi.
Kwa hiyo mimi nitaenda na babu.
Babu na mtoto tuna
We, babu, acha dharau bwana we. Usitokolee shipo kola namna mimi napiga show wewe.
Basi
Eh.
Sana bana. Kivumbi noma sana. Mrembo kama hivyo amechagua babu hapo, Babu Shipa. Ni Mnyamwezi ambaye mzee fulani hivi ambaye anaswaga sana. Hawa ni wazee wa mjini hao. Hawa wazee wa mjini wamegoma kuzeeka. Bana, katika The Truth leo mlikuwa na mimi hapa Flaga Tozi na Nana Sensation hapa na Babu Shipa na Mnyamwezi pale Young Shine, si ndio? Mnyamwezi ana
Yeah, Shine TZ hapa sisi Music Bag Entertainment, mtoto wa kutoka Sinza Usinzani. Au sababu nilozaliwa kwenye mwanga sio gizani.
mwanangu unaswaga sana. Hivi Young D ni ndugu yako?
Noma sana. Ah, Young D yule ni bro tu kwa sababu mimi namuita Young D ni bro kwa sababu tu yani muziki wake unaofanya, yani unavyojua anafanya muziki wa Kinyamwezi na ndio maana naongelea tu mambo ya Unyamwezi, unajua. Maana ukishasema Unyamwezi hamna mtu asiyojua, maana wewe mwenyewe ni Mnyamwezi hapa. Hauna ongopa bro. Maana kidogo umekula ukamba, umetoa uchafu wenyewe umeficha. Unajua eh?
Haina, nakubali.
Yeah, na sio tu Unyamwezi kuongea, hata tukidondosha kwenye I say.
Ndio.
Ah, uliniambia kwamba nimtongoze kwa kumwimbia lakini nilijisahau kidogo, si unajua eh?
Haina noma. Umetisha.
Basi tuendelee tu Mnyamwezi wangu.
Haina noma.
Poa poa.
Bana, ningependa kutoa big shout out sana kwa mwanangu African Shoes, big shout out sana kwa mwanangu African Daddy Brandi, big shout out sana kwa mwanangu Lasso Anta, Lasso Popcorn, big shout out sana kwa Shikashika Zedoni na wengineo. Bana, bila kusahau The Truth.